Habari za asubuhi na karibuni katika mkutano wetu na makocha. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kesho ni fainali ya Safari Lager Cup ambapo kutakuwa kuna mchezo kati ya Safari Lager Champions dhidi ya Young Africans, na mchezo kama ambavyo tulitoa taarifa ni saa 2:15 za usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Na leo tunayo nafasi ya kuweza kuzungumza na makocha kuelekea kwenye mchezo wenyewe na kuona namna gani ambavyo wamefanya maandalizi, lakini namna gani ambavyo wanakwenda kucheza katika mchezo huo wa hapo kesho. Ninaye kocha wa Young Africans pamoja na mchezaji mwandamizi ambao watatueleza kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Coach, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari ambao wako tayari kuweza kusikia kutoka kwenu maandalizi yenu na namna ambavyo mmechukulia ama kuchukulia mchezo huu dhidi ya mabingwa wapya wa soka kutoka Safari Lager.
Ya sisi kama Young Africans kwa kweli tumeuchukulia mchezo huu katika hali nzuri, tumeuchukulia mchezo huu katika hali kubwa sana. Tunashukuru maandalizi yetu yamekuwa mazuri na tumeweza kuyapanga kutokana na ukubwa wa mchezo huu. Tunaamini kabisa kwamba tunaenda kukutana na mabingwa wa Safari Lager ambao ni timu nzuri, timu ambayo imefanya maandalizi makubwa, timu tunaweza kusema imepita michakato kadhaa mpaka kuweza kuipata timu na kushiriki mashindano kadhaa na kuweza kujenga kikosi imara. Kutokana na ukubwa wa mchezo huu, sisi kama Young Africans tumejiandaa vizuri na tumejiandaa vilivyo kuweza kuleta burudani kubwa kwa wapenzi wa michezo, hasa tukifuatilia Safari Lager na jinsi ambavyo inakuwa inajishirikisha katika kuwa karibu na wanamichezo na kuweza kuiandaa michezo hii. Kwa hiyo kwa kweli tunayo furaha na tunaweza tukasema tuko vizuri na tumejiandaa vizuri sana.
Unaona ni mchezo wa ushindani?
Kwa kweli utakuwa ni mchezo mzuri na utakuwa mchezo wenye ushindani na utakuwa ni mchezo pia wenye burudani. Kwa kweli timu imejiandaa. Tumeona wakiwa wameweza kuweka kempu, tumeona wakiwa wameweza kufanya machaguo sahihi kwa kufanya mashindano na kuweza kuwapata vijana hao. Kwa hiyo na sisi ilitulazimu tuweze kujiandaa vizuri zaidi kwa sababu tunaona mchezo utakuwa ni mzuri na mchezo utakuwa ni wenye ushindani.
Mchezo utakuwa ni wenye ushindani kutoka kwa Young Africans, ndivyo ambavyo wanasema. Maswali kwa kocha?
Kwa jina naitwa Athman Kinyando kutoka TBC. Coach, swali langu, mchezo huu pengine una maana gani nyinyi kama Yanga?
Mchezo huu kama Young Africans kwetu sisi tunasema ni mchezo mzuri na mchezo mkubwa na una maana nyingi. Tunaendelea kuupa nafasi kubwa kama ambavyo tunaipa nafasi mashindano mengine yoyote sisi kama Young Africans tunapoingia kushiriki. Mchezo huu faida yake kubwa ni kuweza kuwaona Safari Lager na timu yao jinsi walivyojiandaa, kuweza kuona walimu wao jinsi ambavyo wameweza kuitengeneza timu yao, na hasa kubwa zaidi ni sisi kama Young Africans kuweza kuona vijana wetu wakiweza kushirikiana na kaka zao kuweza kuleta ushindani na kucheza kwa uwezo mzuri na burudani nzuri zaidi.
Swali lingine? Mpe mic.
Naitwa Ngoso Mwana Msigwa kutoka Mjini FM. Tunajua kwamba kwa sasa hivi wachezaji wengi wapo likizo. Imekuwa ni ngumu kwa kiwango gani Yanga kuweza kushirikiana na TFF pamoja na Safari Lager kuinua vijana wa Tanzania?
Ya tukifuatana na swali ambalo unaloliuliza, kwa sisi kama Young Africans tumeweza kuitumia nafasi hii pia kuwachukua vijana wetu wa miaka 20 ambao wataungana na kaka zao wa senior team kuweza kucheza mchezo huu, na tunaweza kusema ni nafasi moja nzuri sana ambayo Safari Lager wameiandaa kwa kuweka mashindano haya. Pia ni fursa kwa vijana wetu na pia ni fursa kwa vijana wa Champions wa Safari Lager na wao pia kuweza kuonekana uwezo wao.
Swali moja la mwisho kwa kocha kama lipo.